Haya, karibu tena. Leo tutafungua siri moja kubwa sana kuhusu hasara shambani, na mada yenyewe inaitwa Mwizi Asiyeonekana Shambani. Ina saundi kama movie ya kutisha, sio? Lakini kaa hapa hapa kwa sababu leo lazima tumjue huyu mwizi ni nani. Okay, twende moja kwa moja kwenye mada. Hebu fikiria kidogo. Kila asubuhi unaamka, unaenda shambani, lakini kumbe kuna mwizi anaingia kimya kimya, anachukua faida yako kidogo kidogo. Na hapa siongelei mnyama au jirani mwenye wivu. Huyu ni mwizi anayekupunguzia mavuno na kukuongezea gharama bila wewe hata kushtuka. Swali langu kwako ni hili: unamjua huyu mwizi? Basi mwizi mwenyewe ndio huyu hapa. Yaani ni mfumo wako ule ule wa zamani wa kumwagilia. Ndiyo, huko kutumia ndoo, mifereji au hata bomba la kawaida tu inaweza kuonekana kama njia rahisi, lakini ukweli ni kwamba ndiyo inayovujisha pesa zako kila sekunde. Hiki ndicho chanzo cha siri cha hasara zako. Sasa hebu tuingie ndani zaidi, tuone hasara za huu mfumo wa zamani. Hizi ni zile gharama ambazo huonekani kwa macho, lakini zinakutafuna taratibu, siku baada ya siku. Kwanza kabisa, na hili ndilo la kutisha zaidi, upotevu wa maji. Yaani, njia hizi zetu za kienyeji zinapoteza hadi asilimia 60 ya maji yote unayotumia. 60! Hebu fikiria, kila lita 100 unayomwaga, lita 60 zinapotea tu, hazifiki hata kwenye mmea. Ni kama unachukua hela yako na kumwaga chini, kihalisi. Halafu gharama za vibarua. Wewe fikiria, kama una shamba la ekari 100, huenda unahitaji watu 20 mpaka 30 kila siku kwa ajili ya kumwagilia tu. Hao ni watu wa kulipa mishahara kila mwezi, ni muda wako wa kuwasimamia, ni gharama kubwa inayojirudia na ambayo ingeweza kuepukika kabisa. Na hapa ndipo mambo yanapokuwa mabaya zaidi. Maji yale yanapogusa majani, unakaribisha magonjwa kama ukungu. Miti iliyo mbali haipati maji vizuri, ile ya karibu inazidishiwa. Matokeo yake, ukuaji haufanani, mavuno yanakuwa duni. Alafu mbolea, nyingi inapotea tu na maji, haifiki hata kwenye mizizi. Ni hasara juu ya hasara. Sawa, sasa tumeliona tatizo vizuri sana. Hebu sasa tugeukie suluhisho. Na hili sio tu suluhisho. Hii ni kama mashine ya kutengeneza faida shambani kwako. Tunaiongelea drip irrigation. Kwa hiyo hii drip irrigation ni nini hasa? Well, ni teknolojia ya kisasa inayopeleka maji na virutubisho, ndiyo hata mbolea, moja kwa moja pale kwenye mizizi ya mmea, tone moja baada ya jingine. Hakuna maji yanayopotea, hakuna majani yanayoloa. Kila tone linafanya kazi iliyokusudiwa. Hebu tazama picha hii, inaonyesha kila kitu. Unaona? Maji yanakwenda moja kwa moja kwenye mizizi. Majani yanabaki makavu na salama. Hii inapunguza sana hatari ya magonjwa. Kila tone linatumika vizuri na matokeo yake ni mimea yenye afya na mavuno mengi ajabu. Okay, maneno peke yake hayatoshi, najua. Basi sasa tuangalie namba. Wacha tufanye ulinganisho wa moja kwa moja kati ya mfumo wa zamani na drip irrigation, uone mwenyewe, kwa sababu namba huwa hazidanganyi. Sasa hebu tuangalie hizi namba hapa. Tofauti ni kubwa mno. Unajua, matumizi ya maji, drip inaokoa hadi asilimia 60. Vibarua, badala ya kuwa na watu 20 au 30 shambani, unahitaji wawili au watatu tu wa kusimamia tu. Magonjwa ya majani yanapungua mno, karibu hakuna. Na sasa sikia kilicho bora zaidi, mavuno yanaongezeka kwa asilimia 20 hadi 40. Hiyo ni hela taslimu inaingia mfukoni. Tofauti ni hiyo tu. Kwa hiyo ni lazima tubadili mtazamo. Drip irrigation siyo gharama, ni uwekezaji. Na tena ni uwekezaji unaojilipa wenyewe. Kwa mujibu wa wataalamu wa KBA, ndani ya miaka 3 au 4 tu, faida kutokana na kuongezeka kwa mavuno na kupungua kwa gharama inakuwa imeshalipia mfumo wote. Sasa siri imefichuka. Unamjua adui yako na unajua silaha ya kumshinda. Swali pekee lililobaki ni utaanza vipi safari yako ya kuelekea kwenye faida kubwa? Ngoja nikuonyeshe hatua rahisi sana. Hatua ni mbili tu na zote ni muhimu. Kwanza, unahitaji msingi imara. Hii inamaanisha unahitaji miche bora zaidi iliyothibitishwa na unaweza kuipata kutoka Kilimo Biashara Africa.
Pili, unahitaji maarifa sahihi. Unahitaji ramani inayokuongoza, na ramani yenyewe ni mwongozo wa kilimo cha parachichi Tanzania. Na ili kukusaidia kuanza vizuri, kuna ofa maalum kwa ajili yako. Miche bora kabisa ya parachichi kutoka KBA ambayo kawaida inauzwa shilingi 4,000, wewe utaipata kwa 3,000 tu kwa mche mmoja. Ni fursa nzuri sana ya kuanza na ubora.
Kwa hiyo unaanza na mche bora kama huu unaouona, alafu unaweka maarifa ya uhakika kutoka kwenye mwongozo huu wa kitaalam. Hii ni fomula ya uhakika ya mafanikio, hakuna kubahatisha.
Okay, sasa kuhusu ule mwongozo wa kitaalamu. Sikiliza hapa sasa. Hii ni fursa ya aina yake. Kitabu hiki kina siri zote za wataalamu. Thamani yake halisi ni 500,000. Lakini leo tu bei yake sio 500,000, ni 45,000 tu. 45,000. Ila kuna kitu kimoja, hii ofa ni kwa ajili ya watu 99 wa kwanza tu, na ninaambiwa watu wameanza kuchangamkia tangu asubuhi, kwa hiyo nafasi zinapungua. Hii ina maana unahitaji kuchukua hatua haraka sana. Na ili kuondoa wasiwasi wote, kuna guarantee. Ukisoma kitabu hiki na usione mbinu za wazi za kukuokoa pesa ya maji na vibarua, pesa yako yote inarudi. Yaani, huna cha kupoteza kabisa, uhakika 100%. Sasa, uamuzi ni wako. Umemjua mwizi, unajua jinsi ya kumzuia na unajua jinsi ya kugeuza hasara kuwa faida. Kinachofuata sasa kipo mikononi mwako. Chukua simu yako sasa hivi, tuma shilingi 45,000 kwenda M-Pesa namba 0763 071007, jina litatokea Daudi Mwakalinga. Usisubiri, kwa sababu fursa kama hizi hazijirudii. Fanya sasa.